Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025, yupo nyumbani Bwana Mafuta Bidco United akimwalika Ingwe ya Matere AFC Leopards, tayari kuweza kuonesha njia mwafaka inayoweza kutumiwa. Wanaongozwa na Pilato wa nne ambao watakuwa wanawajibika siku ya leo. AFC Leopards wanalifanya jambo hili kuweza kuwasalimu wana Mafuta wa Bidco United. Anthony Akhulia, mfumo wa 4-3-3, kikosi kile kile kilichochukua sare katika mechi ya mwisho dhidi ya Nairobi City Stars. Wa siku ya leo itakuwa ni Israel Paima mwenye umri wa miaka 35, Thomas Trucha, kikosi chake mabadiliko 7. Humphrey Katasi anapewa nafasi katika milingoti. Kocha mwenye cheti cha CAF A amehitimu hivi majuzi, na papo hapo anapuliza kipenga. Bismillah, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana popote pale ulipo. Ligi Kuu Taifa la Kenya, yupo nyumbani Bidco United akitokea kulia kwenda kushoto, yupo genini AFC Leopards anatokea kushoto kwenda kulia, amepiga sare ya kijani juu chini mwana mafuta Bidco United amepiga sare ya nyekundu wakiwa na bukta zile nyeusi, lakini soksi nyekundu. Hawa ni AFC Leopards. Unakuwa nami Beke sasa kupitika Ali Salim nikiwa sambamba kabisa na Charles Onyango Mabululu kuletea tafsiri ya dakika 90 ya mechi hii ya raundi ya tatu Ligi Kuu Taifa la Kenya. Anaiinua ndani uzuri, kichwa kinaita chake Arthur Gitego, kinadunda kinakwenda juu. Umefanya mchezo umepotea, nafasi ile jaribu kupiga defending nzuri ile, Mavi na Muka, haujaiona hiyo Israel Paima. Makosa haya haya ndio yaliyopelekea wao kufungwa katika mechi dhidi ya City Stars.
Alikuwa na mali mguuni akapokonywa uzuri naye Hassan Beja Shoka. Baada ya hapo tu, je, alipata mpira Brian Odomboya, lakini aliunganisha mpira ule na mguu wake Hassan Beja Shoka, na nadhani watakuwa wametazama kanda zile za video kati ya City Stars na Bidco United. Kwa hivyo atakuwa anafanyiwa pressing ile ya mbali, na alifanya hicho hicho Hassan Beja Shoka, akamnyang'anya mali, ndiye aligusa mpira, lakini mwisho wa siku mguu wake ukaishia tu kuweza kumkanyaga Hassan Beja Shoka.
Clifton Miheso Aisi anaileta huku, ilitaka mguso kidogo tu uende kwenye nyavu
Ilimiminwa uzuri naye Clifton Miheso, kichwa cha kuparaza chake Victor Omune Ochami, alikuwa ametoka langoni akaukosa John Otieno Toldo.
kwenda kuhakikisha kuwa kidubwasa kile chake Israel Paima kimekaa sehemu salama. 1-2 nzuri, wengine inaileta ndani, kichwa Samuel Ndungu meiperasa, ilikuwa header nzuri. Esambe Bande, Michael Bodo sasa jaribu kuipiga mwenyewe, Bodo inakaa kwenye mkoba ule wake, lakini wakati huo huo Israel Paima anasema 45 na zile mbili za ziada, wanajibu tupo salama. Karibu sana popote pale ulipo, kipindi cha pili cha Ligi Kuu Taifa la Kenya. Yupo nyumbani Bidco United, yupo ugenini AFC Leopards, bado ni sare ya tasa. Kipindi cha pili 45 za mwisho. Mimi ni Begeza kupitika Ali Salim, nipo sambamba na Charles Onyango Mabululu. Imeletwa ndani huko, Arthur Gitego ameupiga nje, free header ile, cross imekuwa nzuri kweli, ameileta ndani Randi Bakari, free header yake Arthur Gitego anakosa kupatia mpira mwelekeo, tayari Toldo alikuwa ametoka. Yobo mzuri wa mashuti ya mbali, anauenua, anaocheza kwa kichwa, umeshuka kwake Michu Michubu na uleta ndani. Ah! Brian Odomboya aligereza kama anaupiga Michu.
Ililetwa cross nzuri, akacheza kichwa Lewis Bandi, akamegewa utamu ule Brian Odomboya, lakini kichwa chake akaenda kuupaisha tu, aliupiga chini.
Inafika kwake Mokaya, tackle yake Randi Bakari, lakini ameambiwa amecheza madhambi. Alikuwa ameondoka tayari Super Left Douglas Mokaya.
Kunaondoka nao uzuri, licha kuwa Nateta alipata mpira hakuupata Ranji Bakari kwenda kucheza
Takiujini kutwa Ochami najua kuficha mpira, amejaribu kutana, amekabwa foul, yupo chini Victor Omune Ochami. David Kalama anakuwa mchezaji wa kwanza hii leo kuingia kwenye buku lake Israel Paima. Bodo anauliza
foul Simon Munala, lakini njano ikamwishia David Kalama.
Katika harakati ya kupambana, Kalama ana njano tayari.
Alikuwa na mali, walikosa wote, kaishia tu kutumia mwili wake David Kalama.
Evra amechukua nafasi ya Miheso kwa kupiga mipira, umeinuliwa ndani huku, umekwenda hadi nje. Hata Kitego fahari na fahari ya Kinyarwanda.
Krosi tamu yake Samuel Semo, lakini ikakosa mtu, ikatoka nje. Upigaji ulikuwa mzuri tu licha kuwa
Jaribu kuileta ndani Wainaina huku, Katase ameupunch. Bodo kwake Eugene Kutwa, Ochami kwake Ronald Sichenje Bebeto, kushoto nzuri, pambana na Ikutwa. Sichenje ameleta ndani. Yes, Sidney Lokale anasema tajiri, niko hapa, tulia, unachotaka pewa. Hii sasa ndio sajili, hii ndio Ingwe ya Matere. Sasa mashabiki wamenyanyuka, Ingwe Yola Khwakhola anauliza Sidney Lokale, Ronald Sichenje, nguvu mpya, what a run! Lakini pasi yake ya mwisho, timing yake Sidney Lokale on point, on point. Aligusa tu kubadilisha mwelekeo au direction. Sidney Lokale Simale, goli la pili msimu huu. Owira anaileta ndani uzuri, vichwa vinalia, Katasi anahusika na uacha foul. Munala Simon Abuko, kisigino ovyo, Jacob Onyango Yobo, Jacob Onyango imekaa Humphrey Katasi, nice. Huu sasa ndio wakufunzi.
nafasi nzuri yake Jacob Onyango Yobo, aliamua kupiga mwenyewe tu, lakini alikuwa pale pale anausubiria kipa yule Humphrey Katasi.
Mwaura Junior anaileta ndani huku, ameikata Kennedy Owino Odhiambo. Kila kukicha wanajitokeza. Lastborn yupo chini, anaambua usimshike. John Wira anaambua chaneni naye, purukushani patashika. Mwanajeshi Ken Owino tayari amefika kwenye eneo la tukio, ndo shughuli yake hii, kwenye vurugu humkosi.
Napenda sana Ken.
Lastborn anachungwa, Lastborn analindwa. Unamsukumaje? Ni wanaume lazima wagusanishe jasho. Unaniambia nini? Utaniambia nini? Kwani unatakaje? Utafanyaje?
Nitafanya mambo makubwa Sidney Lokale.
Kelly Madada Otieno Toldo anakula njano, Sidney Lokale amekula njano. Laiti angelitoa jazi. Toldo wakufa ni wakufa, hata kama amezungukwa na wakwao. Imedhihirika kweupe baada ya miaka 4 ya kujisifu na kujipiga kifua, hatimaye Bidco United wanalala chale. AFC Leopards goli 1, Bidco United 0.